Hatuna amani, hatuna hali, hatuna raha kwa ufupi ya maisha kwa hapa, kwa mtaa huu wa Banko hii Chumbuni hatuna.
Nguo za watu nimeshona zimeungua zote, kuna vitambaa vimeungua vyote, nguo zangu zimeungua zote, magodoro yameungua yote, michele imeungua. Hivi sasa hivi sisi tuna maisha ya kulala matanga ukumbini.
Sisi hatujamuona, lakini huyo mtu yupo na watu wote wa hapa Banko wanamjua.
Mauzauza na vitimbwi vimekuwa ni vitu vya kawaida sasa miongoni mwa familia mbalimbali visiwani Zanzibar. Ila hili linashangaza na kusikitisha kwa familia moja huko Chumbuni Banko imejikuta ikiingia katika tafrani baada ya vitu mbalimbali kuungua moto katika nyumba yao, tena moto usiokuwa wa kawaida. Waswahili wanasema moto wa kimazingara usiojulikana nini hasa chanzo chake. Baada ya kuteseka kwa takribani wiki moja, familia hii ilipiga simu KTV na kutujulisha tatizo walilonalo. Ndipo nikafunga safari hadi Chumbuni na kukutana na mzee Hamis Kona Hamis ambaye ndiye baba wa familia iliyokutwa na kadhia hii.
Siku ya tarehe 27, siku ya Jumanne, saa 4 za usiku ulianza moto chumbani, tukaona moshi. Tulipokwenda tukaona moto, tukazima kwa maji. Lakini siku hiyo hiyo ya Jumanne alfajiri saa 10 ukaingia chumba chengine, tukauona moto unawaka moshi, tukaenda tukazima. Kwa bahati tulizania kwamba itakuwa ndio siku ile ile, lakini kumbe ulikuwa unaendelea. Kwa siku ya Jumatano ukaendelea tena, Alhamisi ukaendelea tena, Ijumaa ukaendelea tena, Jumamosi ukaendelea tena, Jumapili ukaendelea tena. Moto umesita siku ya Jumatatu hii ya wiki hii tuliokuwa nayo. Kwa hivyo kwa ufupi, wiki nzima moto ulikuwa unaendelea. Na moto huu vyumba vinne vimeathirika, yani vimeungua, magodoro yote yameungua, mashuka yote yameungua, mapazia yote yameungua. Nguo za watu, mke wangu mimi ni fundi anashona pia, nguo zimeungua, vitambaa vimeungua, na nguo zetu pia zimeungua, baadhi yake nyingi zimeungua, na vyakula vyetu ambavyo unajua tena vimeungua. Pesa ambayo ya matumizi ilikuwa nazo mke wangu anaweka pia zimeungua. Lakini pia moto huu haukusababishwa na umeme, sio shoti ya umeme. Umeme uko kama kawaida na unafanya kazi kama kawaida, wala kama mtu anapika amesahau kidogo pale jikoni kakuzima au makaa au nini au kibatari, hata ni moto wa mazingira, kwa sababu leo unawaka chumba hichi, kesho unawaka chumba chengine kama mlivyoona, na mkizima mtakuja shtukia pengine kama saa 10 unawaka chumba chengine, hakuna mtu wala hakuna sababu, ni moto wa mazingira. Kwa sasa hivi hapa ndo watu wanapokesha, hapana usingizi kwa sababu hatuna godoro, hatuna shuka, hatuna pazia, vitu vyote vimeungua. Hapa ndo watu wanapokesha. Ni kwamba haya hapa ni maji tumeweka standby kwamba unapowaka tu tunachukua madoo tunamwaga maji. Ni kwa hapa nyumba hii vyumba vinne ndio vilivyoathirika. Yaani unaona hii humu kwamba kila kitu, vitanda, mashuka, vifaa, maana huyu analala mwanafunzi lakini ndo anasoma mabuku yake, mikoba yake yote imeungua kila kitu. Pili, na maji ndio hayatumika standby kila pahali.
Na maji ndo haya
Na chumba kingine ni hiki kingine ndani ambapo godoro limeungua, hicho chandarua kilichoungua, kitanda kilitaka kuungua, na huku kume mapazia yameungua, lakini msahafu haukuungua, huo hapo Ulikuwa hapo hapo, kwa sababu vyumba vyangu mimi vyote vina misahafu.
ulikuwa hapo hapo.
Kila akija mtu mgeni au nani akitaka kusoma mwenyewe anasoma.
Licha ya moto huo kuunguza takribani vitu vyote ndani ya nyumba hiyo, kilichonishangaza zaidi ni kama unavyoona mapazia yote yameteketea, lakini msahafu Uliokuwepo dirishani haukuguswa hata na chembe ya moto, na misahafu hiyo ipo katika vyumba vyote vinne.
Hali hii sasa mnaishi nayo vipi hali hii ukizingatia moto unawaka ndani, bado mnalala ndani huko, haoni kama kuna hatari?
Sasa kama tutaondoka, badala ya magodoro kuwaka, itabidi na hiyo nyumba pia iwake. Ndio maana tunakata pua, tunaunga wajihi.
Mazingara.
Kipi hasa ambacho kimekufanya wewe ukahisi kabisa huu sio moto wa kawaida, ni moto wa mazingira?
Ni kwamba kwa sababu ule moto hakuna chanzo cha moto, kwamba labda shoti ya umeme imetokezea au watu wamepika wameacha makaa au kuni na nini. Wewe moto uko chumbani unawaka tu, inakuwa hakujawashwa wala si tatizo la umeme. Hapo ndio unajua kama huu ni moto wa mazingara. Na hata ukizima pengine siku nyingine unarejea mle mle. Kuthibitisha hilo nililetewa barua, maana nilikwenda maskani hapo, huwa napumzika, tunazungumza, narudi hapa usiku saa 3 nishaswali huko tena, nimekwenda maskani nikaikuta barua yuko kwenye kenepo hapo kwenye Vespa, hapa uhame si kwenu au tutakuua. Ile katika ile maandishi ya barua. Na ile barua nikawaamsha wenzangu humo wote, jamani isomeni. Yule mmoja akaichukua, alipoichukua chumbani kwake kile tulipokwenda kule kule, ile barua ikawaka moto. Sasa hapo ndo uthibitisho kwamba ni mazingira.
Licha ya tukio hilo kuwapa hasara familia ya Mzee Hamis, inaonekana familia hii imepitia mengi.
Nilikuwa na simu ya tachi, lakini tuliitafuta tukawa hatuioni. Ile simu tukajaikuta imerejeshwa iko juu ya meza. Ushafahamu? Kuifungua kuna hirizi mle ndani imetiwa ndani ya simu kule kuna kukaa betri kule.
Ndani ya simu
Lakini ile simu baadaye mimi nikaona hii simu ina mitihani, tukaitia moto jikoni, ile simu ikatoka ikaingia kwenye dola maji na betri ikaruka ikaenda kwenye dola maji.
ikaruka au
Dola maji nikaichukua tena, nikachukua mafuta, betri nikaichoma ile kwa moto, nijaikuta juu ya meza kaungua, na ile simu imechukuliwa mpaka leo haikurudi tena. Wameleta fumbu fumbu la mgomba wakalivisha sanda, wakaweka hapo kwenye kenepu, wakalika limevishwa sanda na nini kila kitu.
Mmelikuta asubuhi.
Limekutwa asubuhi. Nilikuwa na Vespa nayo, hiyo Vespa pia nimeihamisha, sipandi sasa hivi. Lakini ndani ya buti unatia pesa, ukija hazimo. Tulikuwa tunagombana na mke wangu, wewe ndio unanichukulia pesa, usemi. Kwa nini husemi? Kisha hizi pesa mimi nachuma kwa wewe, lakini unaniibia vipi? Ananiambia mie sie, lakini kumbe nee zake yeye baadaye zikawa zinachukuliwa. Kwa hivyo tukaunganisha kwamba huyu ni chuma ulete. Koa alikutwa kwenye poti la chakula la wali, yumo ndani na anakwenda. Wakati mtu anakwenda kupakua anamkuta koa.
Familia hii hadi sasa inakesha usiku kucha sehemu moja ambayo ni ukumbi wa nyumba hiyo bila hata godoro, na Mzee Hamis anaomba kwa chochote utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia.
Moto umetuathiri kwa sababu kwanza hatuna godoro hata moja, hata la kulalia, kushanifahamu, kwa vyumba vyote hatuna mashuka, hatuna mapazia, mpaka vyakula vimeungua na pesa ambazo tulikuwa nazo za matumizi pia zimeungua. Kwa hivyo umetuathiri kwa sababu ndo hatuna la kufanya.
Mnalala wapi? Maana hakuna godoro wala.
Kwa sasa hivi hatulali, tuko standby, tunakesha tu hapo kwenye hiyo ukumbi huo. Ndio umeona mikeka nini, vibacha viko pale, vipolo viko pale, ushafahamu. Na baadhi ya vitu vyetu tumewapa majirani wale ambao wamekuja wao wenye vitu mizigo yenu nyingine, hebu ile kwa haijaungua tupeni tukuhifadhieni. Kwa hivyo mizigo mingine kwa majirani. Lakini kwa sasa hivi si hatuna pa kulala kwa sababu hatuna godoro, hatuna shuka, hatuna pazia, hatuna chandarua. Watu wanafanya hivi si mambo mazuri, waache, kwa sababu unamdhalilisha mwezio, unamtia ufukara au fakiri wa muda mrefu. Ushafahamu? Lakini kwa serikali naomba watutizame kwa jicho la huruma, taasisi NGO na mtu binafsi yoyote yule anaweza kutusaidia godoro atusaidie, anaweza kutusaidia chandarua atusaidie, anaweza kutusaidia pazia atusaidie, japo moja, japo chandarua kimoja, ndio uwezo wake, hatulazimishi. Mtu atusaidie kutokana na ile hali yake aliyokuwa nayo.
Weza kuwasaidia kuwasiliana na KTV TZ Online kwa kupitia nambari 0625 323 932. Pia kwa yoyote mwenye taarifa au tukio unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0625 323 932. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.